Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi tena Bwana usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, na kwa neema yako na kwa upendo wako Baba umetufadhili tena usiku mzima na kutupa tena nafasi ya pumzi yako ya uhai ili Baba tukakutumikia tena katika siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Baba yetu, umekuwa mwema na mwaminifu katika mapito yetu ya Bwana. Umetulinda na sisi tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Tumeendelea kuziona nguvu zako Bwana zikitulinda kwa namna ya ajabu sana. Tumeendelea kuona mkono wako wenye nguvu ukitufadhili kwa namna ya ajabu sana. Tumeendelea kukuona Baba wa mbinguni kwa namna ya kipekee kabisa katika jina la Yesu. Na kushukuru Mungu mwema ambaye umetufadhili kwa namna ya kipekee. Roho Mtakatifu, asante kwa neema hii katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante. Asante Bwana wangu kwa namna ambavyo wewe Mungu umeendelea kutusaidia na kututia nguvu katika yote. Na mimi ninaomba majira haya na wakati huu Roho Mtakatifu ukaseme nasi tena, ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii tena asubuhi ya leo. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, niseme jambo hili kwa wewe ambaye inawezekana ukawa mgeni katika madhabahu hii. Mungu ametusaidia sana kuendelea kulitumikia kusudi lake katika madhabahu hii, na tumeendelea kuona wema wa Bwana kwa namna ya kipekee sana. Moja ya kitu ambacho watu tunapenda kukifanya katika madhabahu hii siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, huwa tunapenda sana kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga. Mpendwa wangu, kuna nguvu katika kufunga na kuomba. Kuna neema katika kufunga na kuomba. Kuna uweza katika kufunga na kuomba. Kwa hiyo ninakukaribisha pia na wewe utakayekuwa na nafasi, karibu tuje tufunge na kuomba pamoja. Lakini tufunge tuombe nini? Kwa sababu tunaweza tukafunga tukawa hatuna hata cha kuombea, tunajikuta tumeshinda njaa. Tufunge tuombe nini? Moja ya kitu ambacho tunaweza tukaomba tunapokuwa kwenye maombi yetu ya kufunga ni kuomba kwa ajili ya mahitaji yetu binafsi tulionayo. Sasa hili siwezi nikakupangia, mimi sijui wewe una mahitaji gani binafsi, lakini kwa kadiri ya neema ya Mungu ambao Mungu anakupa, unaweza ukaweza kuomba kila ambacho unataka Mungu akakutendee. Lakini sisi kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukabeba kwenye makanisa yetu, kwenye mataifa yetu. Mathalan sisi wa Tanzania tunao uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa. Tunao uchaguzi mwakani. Kwa nini tusiombe kwa ajili ya uchaguzi hizi? Kwamba Mungu akatupe viongozi wenye hofu yake ambao wataweza kuongoza taifa hili katika mapenzi yake. Kwa tunaweza tukabeba hii. Tunaweza tukaomba kwa ajili ya taasisi yetu ya serikali yetu, tukamwombea rais wetu, tukaombea viongozi wetu, lakini pia tunaweza tukaomba kwa ajili ya kanisa. Tuna mambo mengi ya kuweza kuombea mpendwa mwana wa Mungu. Lakini ninalo neno la kinabii tena siku hii ya leo. Ninalo neno la kinabii mpendwa mwana wa Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka ule wa 25. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 25. Nitasoma mstari huu kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Yaani Mathayo anasimulia baada ya kutafiti historia ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwinjilisti Mathayo anarekodi, anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, Aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, stori hii ni ya kipekee sana. Ni ya kipekee sana kwa sababu kuna tukio ambalo tunahitaji kulitambua kiroho zaidi kuliko kimwili. Kimwili hakuna kiumbe kinaweza kikazaliwa nje ya muunganiko wa mbegu ya kiume na yai la kike. Katika historia ya dunia hii, katika historia ya dunia hii ni wanadamu watatu tu ambao walizaliwa bila mbegu ya kiume na yai la kike. Watu hao wa kwanza ni Adamu, na mtu wa pili ni Hawa, na mtu wa tatu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Adamu na Hawa yamkini tukawa tunawafahamu kidogo, lakini mkanganyiko unakuja zaidi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini si mkanganyiko, maana Biblia inaweka wazi kwamba kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mbegu ya kiume haikuhusika, wala yai la kike halikuhusika kumzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hiyo inaweza ikawa ni biolojia ngumu kidogo ya kiroho kwa mtu mwingine, lakini huo ndio uhalisia. Mbegu ya kiume haikuhusika kwa kumzaa Yesu, wala yai la kike halikuhusika kumzaa Yesu, lakini ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu akaenda akasimikwa kwenye tumbo la uzazi la bikira moja anaitwa Mariam. Ndivyo ambavyo Mungu alichagua kufanya hivyo, na Biblia inasema ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mimi ninataka niuseme uweza huu wa Roho Mtakatifu katika ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu amenipa. Wakati ambapo Yusufu alipokuwa anashangaa na kupata shida kwa habari ya jambo hili, Mungu akamtokea akamwambia mimba alionayo Mariamu ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingine vinahitaji neema pia kuvielewa, mpendwa mwana wa Mungu, lakini pia kumjua Mungu, kwa sababu katika hali ya kawaida, nazungumza katika hali ya kawaida ya kibinadamu, kama mtu amechumbia binti halafu ghafla na ana uhakika hajawahi kukutana naye kimwili, halafu anastukia ghafla yule binti amebeba mimba, katika hali ya kawaida hakuna mwanaume ambaye angeweza kukubali kuendelea na uchumba huo. Na ndicho kilichotokea kwa Yusufu. Ndicho kilichotokea kwa Yusufu. Baada ya kuona kwamba Mariamu ana mimba, Yusufu hakutaka kuingia kwenye aibu hiyo. Hata mimi nisingekubali kuingia kwenye aibu hiyo, kulea mimba isiyokuwa ya kwangu, nisingeweza kukubali, lazima tu ningeingia mitini. Ndicho alichokifanya Yusufu. Lakini kwa sababu mimba ya Mariamu, mimba ya mchumba wake, ilikuwa imebeba kusudi la Mungu, ilikuwa imembeba Mungu, ilikuwa imebeba tumaini la ulimwengu, ilikuwa imembeba mkombozi wa ulimwengu, Mungu ikabidi amtokee Yusufu mwenyewe amueleze kile kilichotokea. Akamwambia Yusufu, usimuache mkeo, usimuache mchumba wako, kwa sababu mimba aliyo nayo inatokana na uweza wa kimbingu, inatokana na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mchukue na uelewe kwamba atamzaa mtoto wa kiume na utapaswa kumwita jina lake Yesu. Kwa hiyo Yusufu anaambiwa maneno haya kwamba huyu ataitwa Yesu kwa sababu ndiye atakayewaokoa wanadamu. Na malaika akamkumbusha Yusufu, kwa sababu Yusufu alikuwa msomaji wa Biblia, alikuwa msomaji wa maandiko. Akamkumbusha Yusufu, akamwambia haya yote yamekuwa ili litimie lile neno ambalo Mungu alipata kusema zamani sana kwa ujumbe wa nabii Isaya kwamba bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita mtoto yule jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja na wanadamu. Akamkumbusha maneno hayo amesema kwenye Isaya sura 7 mstari ule wa 14. Yusufu kwa sababu alikuwa anayajua maandiko, na Yusufu kwa sababu alikuwa mcha Mungu na alikuwa anaisikia sauti ya Mungu. Na hapa ndio unaona umuhimu wa kuijua sauti ya Mungu. Yesu anasema kondoo wangu wanijua, maana sauti yangu waijua, na wao wananijua na mimi nawajua, na wanaisikia sauti yangu. Unaona kuna umuhimu wa kuijua sauti ya Mungu inaposema na sisi. Mara nyingi sana tumefanya makosa kwenye maisha yetu kwa sababu hatukuweza kukaa karibu na Mungu na kuijua sauti yake. Lakini ni muhimu sana tukaijua sauti ya Mungu, Mungu anaposema nasi kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu anaposema nasi anakuwa na jambo maalum la kutusemesha, la kutuvusha kwenye maisha yetu. Na kwa hiyo ni muhimu sana tukajifunza jambo. Lakini ujumbe wa malaika kwa Yusufu anamwambia kwamba huyu mtoto ambaye atazaliwa anazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hii mimba iliyoko ndani ya tumbo la Mariamu ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mpendwa mwana wa Mungu, tukimruhusu Mungu aweze kufanya mambo kwa uweza wake au uweza wa Roho Mtakatifu, kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza kutokea kwenye maisha yetu. Kuna vitu vikubwa sana vinaweza vikatokea kwenye maisha yetu. Na kuna vitu kwenye maisha yetu ya wokovu, mpendwa wangu, hatuviwezi isipokuwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Unaona, anajaribu kulitaja jambo mojawapo malaika kwa Yusufu. Anaambia huyu Yesu ambaye ametungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, atakapozaliwa mtamwita jina lake Yesu. Yesu maana yake ni Mwokozi. Anasema kwamba huyu ndiye atakayewaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Anamwambia hivyo kwamba ndiye atakayewaokoa kutoka kwenye dhambi zao. Anamwambia hivyo. Kwa hiyo unaona, unamwona Yusufu anaelewa hilo. Na kwa hiyo unaona moja ya jambo la mwanzo kabisa ambalo linatajwa na malaika ni uwezo wa Yesu kutuokoa kutoka kwenye dhambi zetu. Sisi hatuokolewi kwa sababu ya uweza wa akili zetu. Sisi tunaokolewa kwa sababu ya uweza wa Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani yetu. Yaani tunapookolewa kwa neema ya Mungu, tunapopata neema hii ya wokovu, Roho Mtakatifu anaanza kazi ya kututengeneza, anaanza kazi ya kutuimarisha, anaanza kazi ya kutufinyanga. Mungu akawa anasema na nabii wake Yeremia. Alikuwa anajaribu kuambia wanadamu namna ambavyo Mungu anaweza akamtengeneza mtu, anaweza akamfinyanga mtu akawa kiumbe wa tofauti. Akamwambia nabii Yeremia, hebu nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi mmoja. Na Yeremia akawa mtii kweli kweli, akaenda kwenye ile nyumba ya mfinyanzi. Akamwambia Mungu akamwambia Yeremia, mwangalie huyo mfinyanzi jinsi anavyofinyanga vitu, nenda, nataka nikusikizishe neno. Na nabii Yeremia kwa utii kabisa akashuka mpaka kwenye ile nyumba ya yule mfinyanzi, akamkuta mfinyanzi anafanya kazi yake. Anafanya kazi yake. Akawa anamwangalia Yeremia, anamwangalia yule mfinyanzi. Anasema chombo kile ambacho kilikuwa akikifinyanga kikiharibika tu mikononi mwake, yule mfinyanzi anakifinyanga tena kwa upya, kinakuwa chombo kingine kama ambavyo mfinyanzi alikuwa anataka yeye mwenyewe. Ndipo Mungu akampa unabii, akamwambia kwamba je, mimi siwezi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu anavyotenda? Akasema, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, enyi nyumba ya Israeli. Ninaweza nikawafinyanga. Akatumia neno moja kwenye Yeremia 18:7, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za falme, kuung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa hili nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yake Yale niliyoazimia kuyatenda. Kwa hiyo iko hivi, mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anaweza kutufinyanga. Mungu anaweza kututengeneza. Hii ni sifa moja ya Mungu ambaye anaweza kumtengeneza mwanadamu kutoka kwenye hali ya uovu kumweka katika hali ya haki, kumtoa kwenye matope kumuingiza kwenye usafi. Mungu anasema anaweza katutengeneza. Ndio kazi ya msingi ya Kristo. Ni Mwokozi, anaweza kutuokoa na kutufinyanga na kutufanya kuwa watu wapya, kutoka kwenye uovu, kutoka kwenye giza akatuingiza kwenye nuru. Roho Mtakatifu anaweza kafanya. Kwa uweza wake Roho Mtakatifu, Mungu anaweza kafanya. Anaweza akatutengeneza, anaweza akatutengeneza kwa upya kabisa, mpendwa wangu. Yesu Kristo tunapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anapoingia ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu, Roho Mtakatifu huwa anafanya hili kwa uweza wake ndani yetu. Anaweza, ndio kazi ya ukombozi, ya kutukomboa, ya kutuokoa ambayo Yesu huwa anaifanya kwa Roho wake Mtakatifu tunapomwamini yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Roho Mtakatifu anaweza akatutengeneza kuwa watu wa tofauti sana. Ndio maana unaona kwamba mtu inawezekana alikuwa mlevi, akiokoka, akimwamini Yesu, anatengenezwa kuwa kiumbe wa tofauti. Inawezekana mtu alikuwa kahaba, alikuwa mchawi, alikuwa jambazi, alikuwa fisadi, alikuwa mtu mbaya, lakini Yesu akimwokoa anamtengeneza, anampa uweza. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu anaweza sasa kushinda kila ambacho alikuwa hakiwezi. Mpendwa mwana wa Mungu, ukweli ni kwamba hatuwezi kuishinda dhambi kwa asili. Hatuwezi kuishinda dhambi. Lakini Mungu tunayemwamini anapotupa neema ya kuokoka, Roho Mtakatifu anaanza kutupa uweza wa kufanya kila ambacho tulikuwa hatuwezi. Tulikuwa hatuwezi kukaa bila dhambi. Tulikuwa hatuwezi kukaa mwezi mzima bila kulewa, bila kufanya zinaa. Roho Mtakatifu anatupa uweza. Anatupa uweza wa kustahimili. Anatupa uweza kuishi maisha ya haki. Maana unaona Roho Mtakatifu anaanza kusema na wewe, anaanza kukwambia mwili wako huu sio kwa ajili ya zinaa. Anasema mwili ni kwa ajili ya Bwana, mwili si kwa ajili ya zinaa. Tena anaanza kusema nasi kwamba mwili ni hekalu la Mungu. Mwili haujatolewa kwa ajili ya zinaa. Mwili ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Mungu hii. Ndio maana anaanza kusema ikimbieni sana. Kwa unaanza kuona Roho Mtakatifu anaanza kusema nasi vitu kwa upya, anaanza kutupa uweza wa kushinda maeneo ambayo tulikuwa hatuwezi kuyashinda. Anaanza kutupa uweza huo Roho Mtakatifu, anaanza kutupa uweza huo, mpendwa wangu. Hatuwezi kushinda dhambi katika hali ya kawaida. Hatuwezi, mpendwa mwana wa Mungu, hatuwezi. Sote tuliookoka tuna historia zetu tulikotoka huko. Tulikuwa hatuwezi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu bila huyu Roho Mtakatifu. Tulikuwa hatuwezi, mpendwa wangu. Lakini baada ya kuwa tumeokoka, tulivyompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mambo yakaanza kubadilika ndani yetu. Roho Mtakatifu akaanza kututengeneza, akaanza kututengeneza kwa upya, akaanza kututengeneza, akaanza kututengeneza, na hivyo tukaendelea kuimarika na kutusaidia kuweza kuwa imara. Na pamoja na hayo, Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kuweza kumtumikia Mungu kwenye huduma. Tunapomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Roho Mtakatifu anatupa uweza. Uweza wake huo ndio ambao huo una generate, unatengeneza vitu pia kama karama za rohoni ambazo zinaanza kutenda kazi ndani yetu. Tulikuwa hatuwezi kufanya vitu vingine vya kiroho. Roho Mtakatifu anatuwezesha, anatupa neema ya kuwa walimu, anatupa neema ya kuwa mitume, kuwa manabii, kuweza kuwa injilisti. Anatupa uwezo huo katika maisha. Ni Roho Mtakatifu ambaye anatupa uweza huo, mpendwa mwana wa Mungu. Na mimi ni ombi langu, wewe ambaye unanisikiliza, ningeweza kutaja vitu vingi sana ambavyo Roho Mtakatifu huwa anatuwezesha, lakini kwa leo acha nitaje tu hivyo vitu viwili, ya kwamba Roho Mtakatifu huwa anatuwezesha sisi kuweza kukombolewa, lakini pia anatuwezesha sisi kupata nguvu na karama za rohoni ili tuweze kumtumikia Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza, yamkini Ijumaa ya leo na wewe umekuwa ukitamani kabisa kumtumikia Mungu, umekuwa ukitamani kutembea katika kila ambacho Mungu anataka Mungu aweze kukusaidia. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ninaweza nikakusaidia pia, kukusaidia kukuombea kwa ajili ya hili. Kama ulikuwa umeanguka na kurudi nyuma, ninaweza nikakusaidia pia kukuongoza katika maombi, kutengeneza pamoja na Bwana. Ninaweza nikakusaidia mpendwa mwana wa Mungu.
Ninaweza nikakusaidia. Mimi niko tayari kuweza kukusaidia. Niko tayari kuweza kukusaidia mpendwa wangu. Niko tayari kabisa kukusaidia. Mungu uweze kutengeneza na Bwana siku ya leo. Uweze kutengeneza na Bwana siku ya leo. Na mimi nataka nikusaidie sasa, niweze kukuongoza katika hili. Mungu aweze kukusaidia kutengeneza mahusiano yake nawe. Hakuna kitu cha thamani mpendwa mwana wa Mungu kama kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Na mimi nataka nikusaidie katika hilo. Kama ulikuwa umeanguka na kurudi nyuma, au ndio mara yako ya kwanza unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninataka nianze hapo. Nataka nikuongoze sala ya toba asubuhi ya leo. Sema sala hii pamoja nami. Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu. Amen. Hongera sana kwa kuokoka mpendwa mwana wa Mungu. Umechukua hatua nzuri sana ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni hatua nzuri sana ambayo umeifanya jioni, amini, siku nzuri ya Ijumaa leo. Sasa ninataka nikusaidie kitu kimoja. Ni muhimu sana ukatafuta kanisa lililo karibu na wewe, ambalo utakuwa unaenda kwenye ibada, ambalo litakusaidia kwa kwenda kwenye kanisa hilo, itakusaidia wewe pia kuendelea kukua kiroho. Tunakuwa kiroho kwa namna ambavyo tunakubali kujidhabihu katika ibada pamoja na wenzetu. Inatusaidia sisi kukua kiroho. Kwa hiyo nakushauri, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, kanisa ambalo watu wanakusanyika kwenye maombi, kwenye kujifunza neno la Mungu. Itakusaidia na wewe kujifunza na kukua katika kumjua Mungu. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu ikusaidie uweze na wewe kujidhabihu katika kukua katika kumjua Mungu katika kanisa ambalo litakuwa karibu na wewe. Tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ufanye hivyo na utakuja kunishukuru namna ambavyo Mungu ataendelea kukusaidia kukua kiroho. Kwa hiyo acha niseme jambo hili pia kwamba Mungu aweze kukusaidia uweze kukua kiroho katika kumjua huyu Mungu mwaminifu ambaye tunamtumikia. Mungu anaweza akakusaidia kabisa ukaweza kukua kiroho kwa namna ya kipekee kabisa. Hebu acha niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza mno wewe Mungu mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakushukuru Roho Mtakatifu ambaye unaendelea kutusaidia kukua katika kukujua wewe Bwana. Naomba neema yako, naomba neema yako e Mfalme ikaendelea kukaa juu ya mtoto wako huyu unapoendelea kumsaidia kukua katika kujua wewe. Namwombea neema hii Bwana. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, naomba ukae juu yake katika jina la Yesu Kristo. Wema wako na fadhili zako Baba viambatane pamoja naye. Endelea kumsaidia Mungu kukaa magotini pako, akaendelea kukujua wewe na kukutumikia wewe siku zote za maisha yake. Basi uhimidiwe Mungu mwema na mwaminifu, ambaye unatusaidia kila wakati kuendelea kukaa katika pendo lako. Endelea kumtengeneza mtoto wako huyu. Unasema kama mfinyanzi ambavyo aweza kufinyanga chombo chochote kinachoharibika, ndivyo ambavyo Mungu na wewe waweza kutufinyanga tena. Basi ninaomba neema ya kufinyangwa tena. Naomba neema ya kufinyangwa Kristo. Naomba neema ya kufinyangwa kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Nami ninaomba pia kwa ajili ya uponyaji wako kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekuwa ni mgonjwa, amekuwa akisumbuliwa na mgongo, amekuwa akisumbuliwa na miguu, amekuwa akisumbuliwa na kansa. Mungu wangu, ninalituma neno lako kwenye mwili wake. Ninapoza kwa jina la Yesu. Nguvu yako ikapate kumwatamia, wewe ukamweke huru. Lakini pia ninaibariki Jumaa ya leo kwa ajili ya mtoto wako huyu anapoenda kutumikia. Wema wako na fadhili zako Baba yangu ninaomba vikamwatamie kwa namna ya ajabu. Wewe ukamjalie neema kuingia na kutoka katika mapenzi yako. Basi niseme nini Mungu juu ya hayo? Ikiwa Mungu uko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Basi pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante Baba yangu kwa sababu uko pamoja nasi, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaomba, amen. Mpendwa wangu, mimi nikutakie baraka za Mungu.
Tunapoenda kumtumikia Mungu Ijumaa leo. Kama nilivyokuambia, unaweza ukashiriki pamoja nami kwa ajili ya maombi haya na ukaangalia namna ambavyo unaweza ukabeba sehemu ya maombi yako. Sasa Roho Mtakatifu ametuongezea tena ombi jingine kwamba tunaweza tukamwomba Roho Mtakatifu atusaidie aendelee kutufinyanga. Kufinyangwa na Mungu maana yake kwamba tunaendelea kuimarika siku kwa siku katika kulitumikia kusudi lake. Kwa hiyo unaweza ukabeba hilo na ikaweza kusaidia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiru wa Shagiru. Kama utakuwa na jambo ambalo unatamani kunishirikisha, tuweze tukaombe pamoja nawe. Namba zangu ni zile zile 0758 443873. Nitarudia. Namba zangu ni 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki sana.